Neno lenye kichwa kinachosema kwa nini tunaomba hatujibiwi? Kwa nini tunaomba hatujibiwi? Au naomba prayer point 10 unajibiwa 1, au prayer point 20 unajibiwa 2. Kwa nini usijibiwe zote? Au naomba prayer point 10 na zote hazijibiwi? Sababu huwa inakuwa ni nini? Sababu huwa inakuwa ni nini? Kwa sababu Mungu amesema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Sasa kwa nini tunaomba alafu hatupewi? That means kuna sehemu kuna shida. Haleluya. Haleluya. Naomba fungua kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo kiko Mwanzo, kiko Agano la Kale. Kuna mtu kweli anatafuta kwenye Agano la Kale, watumishi. Mwe mnasoma Biblia. Haleluya. Tanzia ule mstari wa kwanza. Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani, naomba angalia sana mstari wa pili. Anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa tatu anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa nataka tuanze kuangalia mstari wa pili. Nilishangaa sana ninavyotafakari mstari wa pili. Anasema mwatamani wala hamna kitu. Manake huyu mtu kuna kitu anatamani apate, lakini ile tamaa haimsaidii kupata. Alafu anasema mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Maana yake pia hapa huyu jamaa alikuwa anaua ili apate kitu, lakini alipoua akashangaa hajapata. Utanielewa tu. Alafu anasema hivi, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu. Kuna watu wanafanya vita, wanapigana ili wapate kitu, still hawapati. Alafu anasema hivi, anasema wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kuna vitu ambavyo ni vigumu kuvipata hapa duniani mpaka umeomba. Tanielewa tu pole pole. Kuna vitu ambavyo ni vigumu sana as a Christian, kama Mkristo, kuvipata mpaka uviombe. Kuna juhudi unaweza ukaweka na usivipate. Kuna vitu unaweza ukapambana na usivipate. Biblia inasema hawa jamaa kuna vitu walikuwa wanavitaka. Angalia njia ambayo walikuwa wanatafuta kuvipata hivyo vitu. Walikuwa wanaua. Ndicho anachokisema hapa. Anasema hivi. Anasema kwamba mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Maanake kuna extent huyu mtu alikuwa anakitaka kitu akaua, lakini still hakupata. Angalia kitu kingine anasema, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu. Kwa kuna kipindi huyu jamaa alipigana, alifanya vita, lakini still hakupata. Wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Nishai kusema siku moja hapa, kwenye chochote unachokifanya ili kiweze kuwa na matokeo. Let's say ili ufanye biashara ni nini unahitaji? Unahitaji mtaji, si ndio? Unahitaji business idea, si ndio? Haleluya. Unahitaji location, si ndio? Ukimuuliza hapa mjasiriamali ili kufanya biashara unahitaji vitu gani, atakwambia hivyo. Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia cha kwanza unahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka Dua na sala. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya kufanya biashara, kitu cha kwanza unachokihitaji ni maombi. Utanielewa tu, utanielewa tu. Okay. Ili ufanye biashara unahitaji mtaji, unahitaji labda location, unahitaji idea, lakini kitu kingine unachokihitaji ni maombi. Hapa anasema hamna kwa sababu hamuombi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni vigumu sana sisi Wakristo kuvipata kama hatutaomba. Kama hatutaomba ni vigumu sana kuvipata. Lakini si tu kuomba, ila kuomba kule ambako Mungu anataka tuombe. Ndio maana mimi nikimkuta Mkristo haombi, napata mashaka sana. Haombi kabisa kabisa, haombi, napata mashaka sana. Kwa kuna vitu kwenye maisha yako huna kwa sababu hujaomba. Kuna vitu kwenye maisha yako hujavipata kwa sababu hujaomba. Tuangalie pointi ya pili. Tuangalie pointi ya pili. Anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Pointi ya pili ni hii. Kuomba vibaya ni kutojua nini uombe na kwa njia gani. Kuomba vibaya ni nini? Pointi ya kwanza, kwa nini tunaomba hatupati? Pointi ya kwanza nikasema kuna vitu ambavyo ni ngumu kuvipata mpaka umeomba. Lakini pointi ya pili, kuomba vibaya ni kutojua nini uombe na kwa njia gani. Hapo kwenye hichi kitabu cha Marko, cha Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 3 anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kuomba vibaya maana yake nini? Hawa jamaa wanaomba. Kwa hiyo wamevuka kwenye ile stage ya kwanza. Hawa jamaa sio hawapati kwa sababu hawajaomba. Kwa sababu wale wa kwanza hawapati kwa sababu hawajaomba. Hawa wa pili sio kwa sababu hawaombi. Ila hawa hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Kuomba vibaya maana yake nini? Ni rahisi sana mtu akajumlisha tu kwamba kuomba vibaya ni kule kuomba kwa sababu na tamani uvitumie vibaya. Hapana, kuna zaidi ya hiyo. Kuomba vibaya ni kutojua, cha kwanza ni kutojua nini uombe ili upate hicho unachohitaji. Lakini pia kuomba vibaya pia ni kutojua namna gani ya kuomba au njia gani ya kuomba. Kuomba vibaya ni kutojua nini uombe. Nini? Yesu, unahitaji hela. Unaombaje hela kwa Mungu? Okay, sawa, umejua unatakiwa uombe kitu fulani ili uweze kupata hela. Ni njia gani unatakiwa kutumia ili kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Ukisoma kwenye Amplified hasemi tu kwamba hatujui kuomba jinsi itupasavyo, ila anasema hatujui nini tuombe, lakini pia jinsi ya kuomba. Kuna tofauti ya kujua nini uombe, lakini pia na jinsi gani uombe. Nasema hivi, kuna tofauti kubwa sana ya kujua kitu gani uombe na kwa namna gani uombe. Sasa kwenye hii Biblia ya Kiswahili inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Hapa kwenye Kiswahili ameweka tu kwamba hatujui namna gani ya kuomba, lakini kwenye Amplified, ukisoma kwenye Amplified hasemi tu kwamba hatujui namna gani ya kuomba, ila anasema hatujui hata nini tuombe. Unajua, unaweza ukawa una shida fulani ukahisi unajua namna ya kuomba hicho kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na shida fulani ukahisi unajua namna ya kuomba hicho kitu kwa Mungu. Kwa hiyo unaomba, inawezekana unaomba ujibiwi kwa sababu hujui kwanza kitu gani uombe, lakini pili hujui jinsi gani ya kuomba. Naomba niweke msingi hapa. Kweli una shida ulionayo, lakini uombe nini kwa Mungu? Ni kweli unapitia madeni, unatamani kulipa hayo madeni. Je, kwa Mungu unaenda kuomba nini? Okay, sawa, umejua utaomba kitu fulani, kwa jinsi gani, kwa namna gani? Haleluya, haleluya. Naomba mtu anisaidie mwenye Amplified kuniangalizia huo mstari ili tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwenye Biblia Amplified anaweza kanisaidia huo mstari. Thank you Jesus. Umeupata? Aliyopata anaweza kanisaidia kunisomea? Haleluya. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Rumi 8:26. Na Mungu linasema hivi. Anasema for we do not know what prayer to offer, nor how to offer it. What prayer to offer. Lakini pia how to offer it. What prayer to offer. Maombi gani ya kupeleka, lakini pia namna ya kupeleka hilo ombi. Naomba zingatia sana. Hatujui prayer gani to offer, ombi gani tumpe Mungu. Lakini ni kwa namna gani tupeleke hilo ombi. Yaani una shida, unajua mambo ya kibiblia, ile kwamba una shida usifikiri ukienda tu kapeleka tu shida yako kwa Mungu, Mungu anajibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utanielewa vizuri sana. Pole pole utanielewa vizuri sana. Anasema hivi, hatujui ombi gani, let's say nina shida. Okay, nina shida, nitolee hii. Nina shida ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mke. Haleluya. Au nataka mke, mme, mke, nataka mke, we mme tena. Nataka mke. Haleluya. Haleluya. Nataka mke. Je, naendaje kwa Mungu? Nasema Mungu nipe mke. Kwa hiyo nataka kweli mke, lakini napeleka ombi gani kwa Mungu? We don't know what prayer to offer. Haleluya. Lakini angalia, okay, napelekaje? Haleluya. Utanielewa vizuri sana sana sana. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 18. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Nataka uangalie hapa hivi. Hapa nataka uangalie mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mariamu ameposwa na Yusufu, ghafla Mariamu anaonekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Okay, twende kwenye kitabu cha Luka. Habari hii kwenye Luka ameelezea vizuri. Luka sura ya pili. No, Luka sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Ule mstari wa 26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira. Angalia, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Swali langu hapa, huyu Mungu alikuwa na shida gani? Kwa nini Yusufu amemposa tu alafu na yeye ndo anakuja? Sio kama mmeona. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hana mpango wa kutoa mali. Malaika ametulia. Mungu hajampelekea maono hayo Mariamu. Lakini Yusufu alipopeleka tu mali kabla hata hajafunga ndoa, Mariamu ana mimba. Kwa nini Mungu alikuwa anasubiri jamaa apose ndo amtokee Mariamu? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutokea kabla. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alitokea kile kipindi ambapo Yusufu amemposa ndo anamtokea Mariamu? Unajua ilikuwa ni kazi ngumu hata kwa Mariamu kulipokea lile neno. Unajua sisi tukisoma sasa tunaona tu kama maji. Ndoa ilikuwa inapotea hivi hivi. Mariamu ndo alikuwa anaona ndoa inapotea hivi. Na usifikiri Yusufu naye inawezekana Mariamu alimwelezea Bwana, hii kitu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio mimi. Yusufu haelewi. Aligoma. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikataa. That why alikuwa anataka kuondoka. Hata malaika alipomtokea kumshawishi, kaangalia, anampa hadi vifungu. Anamwambia, "Hey, usiondoke, huyu ni mke wako. Hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kama Nabii Isaya alivyosemaga kwamba bikira atachukua mimba." Haikuwa rahisi. Eti hata malaika angemtokea angemshawishi bila vifungu, Yusufu angekataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini swali linabaki pale pale. Kwa nini Mungu ategee Yusufu anaposa, alafu ndo anamwendea Mariamu? Mungu alikuwa anatafuta nini? Haleluya. Roho Mtakatifu anisaidie. Kumbuka tulikotoka. Kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Kitu mojawapo kwa nini maombi yetu hayajibiwi mara nyingi, hatujui kuomba. Hatujui kitu gani cha kuomba, lakini pia namna gani ya kuomba. Watu wengi huwa wanaomba vitu, lakini mara nyingi sana, mtu wa Mungu, jifunze kuombea maono ili uweze kupata vitu unavyovihitaji. Jifunze kuombea maono ambayo Mungu aliyokupa. Utanielewa tu. Utanielewa tu. Mungu alipokuwa anampeleka Yusufu kwa Mariamu, alikuwa anampeleka Yusufu ili kutunza maono Mariamu aliyopewa. Tarudia tena. Mungu alipokuwa anampeleka Yusufu kwa Mariamu, hakuwa anampeleka tu kwa sababu Mariamu ameomba mke. Mungu alikuwa anampeleka Yusufu kwa Mariamu kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta mtu atakayelea maono ambayo Mariamu amepewa.
Kwa hiyo ningekuwa mimi Mariamu, nisingekuwa naomba mke. Ningekuwa ninaomba Mungu nisaidie nisimame na maono yangu. Kwa sababu katika kuomba hivyo Yusufu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anisaidie nili digest ili uweze kulielewa. Uweze kulielewa. Neno la Mungu linasema hivi. Akamwambia bikira, mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kwa hiyo Mariamu asikomae sana kuombea sana ndoa. Mariamu komaa kuombea maono, kwa sababu ndani ya hayo maono ambayo Mungu amekupa kuna Yusufu wako. Ndani ya hayo maono ambayo Mungu amekupa kuna Yusufu wako. Kwa ukiendelea kuombea maono ambayo Mungu amekupa, hata hivi vitu unavyovitafuta vitakuja, mtu wa Mungu. 70% ya maombi yako anatakiwa kuombea maono ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuomba vibaya maana yake nini? Ni kuomba kinyume na maono ya Mungu, au kuomba tofauti na maono ambayo Mungu amekupa. Ukiomba sawasawa na maono Mungu amekupa, ni rahisi sana ukavipata vitu unavyovihitaji. Haleluya. Haleluya. Okay. Kwa nini unaomba ujibiwi? Jambo la tatu, nataka tuliangalie jambo la tatu. Kwa nini unaomba ujibiwi? Kwa sababu wengi wanakata tamaa. Wengi wanakata tamaa. Wengi wanakata tamaa. Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Jamani, maombi ni process, ni mchakato. Kama Mungu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa, maana yake anajua kuna safari ya maombi, na kwenye hii safari unaweza ukakata tamaa. Ili uweze kupata kitu fulani, kuna maombi ambayo unatakiwa uendelee kuomba, uendelee kuomba, uendelee kuomba, uendelee kuomba. Sasa ukiwa katikati, kuna hali ya kukata tamaa huwa inakuja. Umeomba mfano upate kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Maybe ili upate kazi unatakiwa uombe at least hata miaka mitatu. Inafika ule mwaka wa pili unasikia kukata tamaa. Nasikiza nikwambie, kukata tamaa sio ishara ya wewe kushindwa jambo. Kukata tamaa sio ishara ya wewe kushindwa jambo, ni ishara ya kwamba nguvu ndani yako zimepungua. Kukata tamaa haimaanishi kwamba wewe uliwezi hilo jambo. Unapoona unafanya kitu alafu ndani yako hali ya kukata tamaa inakuja, haimaanishi huwezi kulifanya hilo jambo. Inamaanisha nguvu ulizonazo za kulifanya hilo jambo zimepungua. Unapokuwa umepanda gari, umetoka hapa Mwanza unaenda Dar es Salaam, gari likiishiwa mafuta haimaanishi kwamba hilo gari halina uwezo wa kuhimili na kufika Dar es Salaam, ila inamaanisha hilo gari lina uwezo, ila limepungukiwa mafuta. Kwa hiyo wakati wowote unapoona ndani yako hali ya kukata tamaa, unatakiwa ujue sio kwamba huwezi ukaomba ukakipata hicho kitu. Maybe ulikuwa unakiombea kitu fulani kitokee, alafu umeomba ukasikia kukata tamaa, haimaanishi kwamba huwezi ukakipata hicho kitu. Inachomaanisha ni kwamba nguvu ndani yako za kuomba mpaka upate hicho kitu zimepungua. Kwa hiyo unachokihitaji ni kumwomba Mungu akujaze tena nguvu. Watu wengi sana wanaomba wanaomba hawapati kwa sababu wanakata tamaa mapema. Unaomba kitu, unakiombea kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unakata tamaa. Mungu akiangalia akasema, anakuangalia, naona huyu jamaa angeendelea tu kidogo angekipata hicho kitu.
Lakini umekata tamaa, unaona kama huwezi kupata. No, sio huwezi kupata, ila nguvu ndani yako zimeingia, zimepungua. Kwa hiyo unahitaji Mungu akujaze nguvu ili uendelee kuomba uweze kukipata hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari mmoja naupenda sana. Upo kwenye kitabu cha Luka nafikiri. Biblia inasema kwa kadri Yesu alivyokuwa katika dhiki, alizidi sana kuomba mpaka machozi ya damu yakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakukata tamaa. Hali ya kukata tamaa ilikuwa inakuja ndani yake, lakini aliendelea kuomba, aliendelea kuomba, nguvu zikaisha ndani yake. Biblia inasema malaika wakaja wakamtia nguvu, akaendelea kuomba mpaka akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo nimekuambia mara ya kwanza, kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata hapa duniani mpaka umeomba. Ile breakthrough ya Yesu kukubali kwenda msalabani asingeipata mpaka ameomba. Si tu mpaka ameomba, mpaka ameomba kwenye kiwango kile Mungu amekusudia aombe. That why aliomba mara ya kwanza, akaenda akawasalimia, akaenda kupumzika kidogo, alichoka. Akaomba tena mara pili, akaenda akapumzika kidogo. Baadaye akaomba mara tatu, akachoka. Mungu akumhurumia kwamba mwanangu inatosha. Mungu akamletea malaika. Yule malaika akamtia nguvu. Akaomba, akaomba mpaka akawa na ujasiri, akawa na nguvu za kusema sasa naenda msalabani. Ujasiri wa kufanya mambo makubwa huwezi kupata kwa kuomba tu mara moja, mara mbili, mara tatu. Yesu ujasiri wa kusema naenda msalabani, naenda msalabani aliupata baada ya kuomba, kuomba, kuomba. Hali ya kukata tamaa ikaja, akaendelea kuomba, malaika akaja akamtia nguvu, akaendelea kuomba mpaka akapata ule ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na njia hii shetani anaitumia mara nyingi sana kuwazuia watu wasipate vitu kwa Mungu kupitia maombi. Anawakatisha tamaa wasiendelee kuomba. Ndio maana Yesu alisema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kwa sababu anajua kabisa shetani huwa analeta hali ya kukata tamaa. Anakuwekea hali ya kukata tamaa kuomba. Kwa sababu anajua usipokata tamaa ukiendelea kuomba utakipata hicho kitu. Kwa hiyo anakuingizia ndani yako ukate tamaa kuomba. Ukiangalia umeomba mwaka jana, mwaka juzi, hii sasa hivi ni mwaka wa 7, hakuna kitu kinatokea. Unaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia siku zote ndani yako, iwe sasa kwenye jambo la kuomba unasikia kukata tamaa kuomba au kufanya kitu chochote kile, uwe na uhakika tatizo sio kwamba huliwezi hilo jambo. Unasikia mtu anasema nimeombea sana. Sasa hii jambo najaribu kulikimbia la kila wakati linarudi. Nimeombea sana niolewe, sijaolewa. Siwezi tena hata kuomba. Sio kweli kwamba huwezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Umeombea sana upate kazi, hujapata kazi. Ndani yako kiu, ndani yako unaanza kusikia kukata tamaa, sema nimeliombea sana ili jambo nipate kazi, hata kuomba ndani yangu siwezi. Sio kweli kwamba huwezi, ila tatizo nguvu zimepungua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio kwamba huwezi kuendelea kuomba. Tatizo ni nguvu zimepungua. Kwa hiyo unatakiwa urudi kwa Mungu, Mungu akutie nguvu kama Yesu alivyomtia nguvu. Yesu alivyoomba anamwambia Mungu, Mungu mimi siwezi kwenda pale msalabani. Mungu anamwambia omba. Yesu anaomba anachoka. Anaomba anachoka. Hakumwambia Mungu kwamba Mungu sitaki tena kwenda msalabani. Hakumwambia hivyo. Aliendelea kuomba, Mungu akamtia nguvu. Akamtia nguvu. Kwa hiyo na wewe hata kama unapita mahali unasikia kukata tamaa, unatakiwa umwambie Mungu akutie nguvu. Lakini jambo jingine ambalo unatakiwa useme, ufanye, mwambie Mungu auishe imani yako tena. Mwambie Mungu auishe imani yako tena. Mara kwanza nilikuwa najua tu hali ya kukata tamaa ni kwa sababu tu umepungukiwa nguvu. Sio mara zote. Wakati mwingine ni kwa sababu imani yako imepungua ndani. Ni kwa sababu imani yako imepungua. Kwa hiyo msemeshe Mungu, mwambie tu Mungu, Mungu kwa kweli nimepungukiwa na imani kwenye jambo hili. Uisha tena imani yangu. Uisha tena kwa upya imani yangu. Kwa Mungu atakuletea neno.
Hiyo kupitia mtumishi, hiyo kupitia namna yoyote ile, atakuletea neno. Na ile neno likija ndani yako, ukilipokea, ile hali ya kukata tamaa inaondoka yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona ndani yako kuna hali ya kukata tamaa, jambo unalotakiwa ulifanye, umwombe Mungu akupe nguvu. Lakini pia jambo la pili, omba Mungu akupe neno litakalouisha imani yako. Ukipokea tu lile neno, hali ya kukata tamaa inaondoka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajaribu kuwaza. Mimi hakuna binadamu ambaye huwa hakutani na hali ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila binadamu kuna kipindi huwa anakutana na hali ya kufanyaje? Kukata tamaa. Lakini mimi kuna baadhi ya mambo, yaani unajitahidi ukate tamaa lakini unashindwa. Sio kama mnanielewa. Unashindwa kukata tamaa. Yaani unatamani ukate tamaa lakini unafanyaje? Kwa sababu ukiangalia ndani bado unaona kuna ka energy kanatokea. Nenda, nenda. Yaani unasema Mungu, mbona kwenye hili jambo mimi siwezi? Unaona kuna ka energy ndani kanakwambia hamna, utaweza tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hiyo inatokana na nini? Na nguvu za Mungu. Maisha tuliyoumbiwa ni maisha ya vita. Na vita yoyote ukipigana nayo muda mrefu, kuna wakati utachoka na utasikia kukata tamaa. Kwa hiyo unatakiwa ujue tu hali ya kukata tamaa itakuja, lakini itakapokuja, jambo nalotakiwa kufanya ni kumwomba Mungu anitie nguvu. Lakini jambo la pili ni kutafuta neno ambalo litauisha imani yangu. Usimdanganye hata Mungu. Usimdanganye Mungu. Mungu anajua moyo wako. Kama imefika mahali umechoka, mwambie tu Mungu, Mungu kiukweli, sawa neno lako linasema kwamba tuendelee kukuamini, lakini mimi kwenye hili jambo siamini, imani sina. Mungu mimi hili imani sina, being honest, Mungu sina imani kwenye hili. Najua natakiwa nikuamini lakini sina imani, nisaidie niamini hili. Usilazimishe imani ambayo huna. Unalazimisha kwamba nitafanya kitu fulani wakati ndani yako ukiangalia huna hiyo imani. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kiukweli, mimi kuamini kwamba nitapata hichi kitu, hiyo imani imeondoka. Sioni kama naamini na nitapata hichi kitu. Sioni tena. Kwa hiyo Mungu nipe imani. Nipe imani. Na ukishaanza kuomba hivyo, Mungu atakupa neno litatengeneza imani ndani yako. Ghafla unaanza kuona inawezekanika. Ghafla tena unaanza kuona naweza nikafanya hichi kitu. Lakini unaona ndani yako imani huna, naona baki tu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kile kitu ambacho unatamani kuona kinafanyika. Haleluya.